Mafanikio yao makubwa ni kucheza robo fainali nne, ingawa afisa habari amefananisha namna ya mafanikio aliyokuwa akiyatafuta Mamelodi, analinganisha na mafanikio ya Simba kuitafuta nusu fainali. Binafsi kuna cha kujifunza kwa Simba kwenye mashindano, kwenye hii hatua ya robo fainali, maana anatoka kwa kufanana. Tukiangalia na Kaizer Chiefs, tukiangalia na Orlando Pirates na leo na Wydad, ni mfanano wa kutoka. Nini ambacho Simba wanakikosea?
Nafikiri kila katika kutafuta mafanikio kila klabu ina safari yake. Unaweza usifananishe pengine safari ya Mamelodi na Simba, lakini ukaichukulia kama mfano, haujakatazwa na sio kitu kibaya, lakini haitakiwi kutumika kama excuse. Inatakiwa kutumika kama changamoto kwa Simba wenyewe kutazama ni sehemu gani hasa ambayo wanakwama. Mimi ukiniuliza tofauti ya robo fainali ambazo zimewahi kupita na sasa, licha ya kuwa Simba hii haikupewa nafasi kubwa sana, Simba imepiga hatua. Ni Simba ambayo imekwenda kutolewa Morocco, tena katika taifa ama club ambayo inatetea ubingwa. Ukimuuliza shabiki yote wa Simba alikuwa na matarajio ya pengine ya Simba kufungwa magoli mengi, lakini Simba amefungwa goli moja. Wame level scoreboard, wamekwenda kwenye hatua ya matuta, ikiturejesha nyuma kumbukumbu dhidi ya Zamalek, licha ya kuwa penalty wanasema hazina mwenyewe. Nafikiri wamezidi kusogea. Tarudi pale pale, kila timu, kila mtu ana njia yake. Inawezekana hii ndio njia ya Simba. Siwezi kusema wapi wanakosea, lakini nataka kuwa kuna room ya maboresho, room ya marekebisho, room ya kujifunza, hasa katika usajili ambao unafanyika. Kocha Robertinho kwa kiasi kikubwa kile ambacho alikiintroduce ndani ya klabu ya Simba ni kama kimeanza kufanya kazi. Hilo la kwanza, anza na kocha. Kocha anatakiwa kubaki kwa sababu ameonekana kocha ambaye anaweza akaitoa project ya Simba hapa kuipeleka sehemu nzuri. Kwanza pambana kumbakisha Simba kama ambavyo Nabi alibaki Yanga, sijui umeelewa. Pili ni wachezaji, angalia mahitaji ya kocha mwenyewe. Of course makocha wengi Afrika huwa wanasema tu mimi nahitaji mchezaji sehemu fulani, lakini specifically akwambii nataka mchezaji gani. Kwa hivyo ni kazi ya club na wanaohusika na usajili kumleta mchezaji anayekidhi zile sifa ambazo kocha anataka. Sasa hapa ndipo ambapo tunakwama. Leo nikikuuliza kuna wachezaji wangapi wa kimataifa, wachezaji wa kigeni ambao wanakaa benchi katika vilabu vya Simba na Yanga, ni swali rahisi sana kwako, utanitajia tena haraka haraka tu, si umeelewa? Wanakuja wanalipiwa vibali vya kazi, wanalipiwa madola, I mean maelfu ya dola, sijui umeelewa, lakini wanakuja kuwa watazamaji. Ni sehemu ambayo pengine ungemtafuta ama ungemprune mzawa, anaweza akaja akakupunguzia gharama, lakini akatoa ushindani zaidi. Nafikiri tusikwame katika eneo la usajili kwa sababu ya kutazama matumbo yetu. 10% tusizitazame, kwa sababu kuna watu wameshajiwekea hizi njia ni za kwao. Yani likija swala la kusajili wachezaji, kaa pembeni mzee, kila mtu ana wachezaji wake, sijui umeelewa, na wanafahamika. Sasa hili lifike mwisho, ona mbona analalamika lalamika huku na huku, lakini achukue hatua, sijui umeelewa, wanafahamika. Yani watu wanaosajili, hatujafikia level za kuajiri pengine scouts, kwa sababu scouts ni mtandao mkubwa sana ambao unahitaji kuwalipa. Basi hizi kamati naziona pia wakati mwingine hazisaidii kwa ajili ya matumbo ya watu. Hebu tutafute mfumo ambao pengine utakuwa ni kivyetu, ambao utakidhi mazingira, utakwenda na mazingira yetu ya kupata wachezaji sahihi ambao watakuja kuvisaidia hivi vilabu. Kwa hiyo ukishabakiza kocha, upate wachezaji wazuri, of course uongozi ukiwa ni wa maana, nafikiri kuna namna ya kupiga hatua kutokea hapa. Leo una Chama, una Kapombe, una Mohamed Hussein, aje mtu wa kumchallenge Chama. Anatakiwa apatikane mtu wa kumchallenge Manula. Anatakiwa aje apatikane mtu wa kumchallenge Baleke. Ndivyo ambavyo vitu vinakwenda duniani. Pep amethibitisha hili. Siku zote hachoki kusajili wala hachelewi. Kwa hivyo usiridhike na Mayele, usiridhike na Baleke sasa hivi imekwisha. Hapana. Kuwa na watu kama hao wawili, akikosekana kazi inaendelea kama kawaida. Tujiboreshe eneo hilo.
Kuna mara nyingi tulikuwa tukiona ikitolewa Simba kwenye mashindano na mashindano yameisha, tunarejea kwenye ligi yetu na mashindano yetu ya ndani. Lakini leo hii Simba katoka, Young Africans yupo.
Kuna namna yoyote inaenda kuongeza ushindani kwa mwakani kwa hivi vilabu vyote viwili?
Ushindani utaongezeka kwa kweli, kwa sababu hakuna kitu kitaiuma Simba kama hii hatua ya nusu fainali. Unajua wakati ule unasikia robo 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 Simba wanafika kawaida. Ilikuwa ni wao tu. Sasa yuko mpinzani wao tena mtani wa jadi Yanga ambaye kafika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho. Licha ya kuwa michuano inaweza ikawa ina uzito tofauti, lakini ndo wanakuambia tupo nusu fainali ya michuano ya Afrika, utakataa? Na ndo sasa hivi mashabiki wanakuambia ukijumlisha sijui zile robo robo zote za Simba sasa ni kilo, sio? Yaani kuna maneno inauma actually. Inauma na inafika, itawakera, hii itaongeza chachu, itaongeza ushindani katika kupambana na kufanya vizuri sasa katika anga la kimataifa. Na hii ni dalili nzuri. Yaani tunatoka sasa kushindana ndani, tunakwenda kushindana nje. Hii itatusaidia sana na itafanya vilabu hivi kufika mbali. Yaani unakuwa na wivu leo maendeleo. Sio wivu wa kutaka mwenzako arudi nyuma, hapana. Licha akirudi nyuma pia una enjoy, unafurahi tu. Sio, umeelewa? Kwa hivyo nafikiri ni hatua bora sana.
Mashabiki wa Simba jana walikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, walikuwa wananungunika kusema kwamba uongozi wao ni bora kwenye soka la nyumbani na Afrika, lakini wakitizama uongozi wa Yanga wanahisi sio uongozi bora mbele yao. Wanaona kama Yanga wana fluke na bahati ndani yake. Una nini la kuambia wana Simba ambao wanaamini hivyo?
Warudi tu katika maandiko ya dini. Mimi Muislamu, katika dini ya Kiislamu kwanza umekatazwa hata kumwangalia mwanamke. Yaani wewe mtu umeoa, nimeoa mimi na mke, sio? Kumtazama mwanamke mwingine ukatazama tena ni kosa kubwa. Kwa sababu gani? Ukitazama utaona kitu ambacho alichomzidi mke wako, si ndio? Maana yake utamuona ni bora kuliko mke wako. Sasa ambacho anapaswa kufanya Simba kwa sasa hivi wasitafute mchawi katika kila eneo. Wanahitaji utulivu, hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu vilabu vyote vikubwa kabla ya kutoa mataji ya Afrika na kupata mafanikio makubwa vilipitia safari hii. Yaani haiwezekani leo umekuja tu ghafla. Of course ni vilabu ambavyo vimeanzishwa miaka mingi sana iliyopita na tumechelewa kweli kweli, lakini sasa tumefika eneo zuri mno ambalo hatutakiwi kulitreat kwa papara, tunatakiwa kulitreat kwa utulivu mkubwa. Tutarudi kule kule nilipokuambia, sehemu ambazo wanatakiwa kuzipigia kelele ni zile zile nilizokuambia. Hakuna uchawi mwingine zaidi ya hapo, ni usimamizi wa kiufundi wa soka katika vilabu hivi vikubwa. Uongozi una shida gani? Uongozi ulaumu uongozi, Robertinho leo anafukuzwa, mimi nitakuelewa, sijui umeelewa, lakini huwezi ukawalaumu viongozi kwa sababu timu imetolewa. Utawalaumu viongozi kama msimu ujao watakwamia tena hapa tena kwa makosa haya haya ambayo yamefanyika wakati huo. Nafikiri sio wakati sahihi, ni wakati wa kutulia, wakati wa utulivu, wakati wa kushauriana mambo ya kupeleka vilabu hivi mbele, na tuondoe ile kushindana tu kwa maneno ambayo hayana tija, tuende katika vitendo hasa. Siasa hizi za mpira ziondoke. Hatutaki kuingia ndani sana huko, tutazungumza mno hapa.
Tumalizie. Tunaenda kuiona nusu fainali ya namna gani pale Nangwanda sijaona. Wanakutana Simba dhidi ya Azam FC. Kwenye ligi Azam ameondoka na